Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, karibu tena katika kipindi chetu cha Street Da'wa, kipindi ambacho tunawauliza watu maswali yanayohusu dini yao. Je, ni vipi wanaijua dini yao? Leo tuko katika maeneo ya Tandavimba. Tandavimba hapa ni katika wilaya ya Kigamboni. Wilaya ya Kigamboni, Kishki TV ndio imetembelea katika eneo hili na tunaelekea kwa ndugu zetu wavuvi ambao wanavua. Basi wanaweza tukawauliza maswali. Swali letu la leo ni kujuze tu mpenzi mtazamaji, linauliza hivi: ni samaki gani aliyemla nabii na ni nabii gani aliyeliwa na samaki huyo? Ni samaki gani aliyemla nabii na ni nabii gani aliyeliwa na samaki huyo? Basi mimi na wewe twende pamoja ili tuweze kulifahamu swali la jibu la swali hilo. Mpenzi mtazamaji, leo tupo hapa Kigamboni, tena huku maeneo ya Nevi huku. Swali letu ni kwamba je,
Huku kunaitwa Tandavamba.
Tandamamba,
Tandavamba
Tandavamba
Tandavamba manake nini Tandavamba?
ni pahala ambao la tukio ambao la umaarufu kama hapa
Tukio gani hilo?
halina maana, hilo ni jina tu.
la mtaa, ni jina la mtaa kama pwani, kama kuna mtaa
Jina la mtaa.
Kule Minazikinda, hapa Tandavamba.
hapa Kariakoo huku huku wapi Kisutu sijui nini
Tandavamba.
Kule Magogoni sokoni.
kule Magogoni huku Tandavamba,
Okay. Sawa, tuko hapa lakini yote ni Kigamboni.
yote Kigamboni,
Upande ule sio Kigamboni, huku ndiko Kigamboni. Minazikinda, Tandavamba.
Kigamboni si wilaya, si ndio?
ndio wilaya yote hii
Kigamboni.
Okay, okay.
Kigamboni.
Sasa tuko wilaya ya Kigamboni hapa eneo la Tandavamba, lakini hapa pana wavuvi mbalimbali. Mzee, hebu tuambie wewe, nabii samaki aliyemla nabii yule samaki jina lake ni Chewa, lakini nabii yenyewe aliyeliwa anaitwaje?
Yunusu anaitwa.
Anaitwa Nabii Yunusu. Aha, ndio aliliwa na Chewa. Okay. Wewe jina nani mzee?
Mimi hapa almaarufu hapa naitwa Spuni Kijiko, mtaa wa Tandavamba hapa.
Pun Kijiko.
Jini Kigamboni yenyewe, Kigambonino.
Jini Kigamboni. Allahu akbar.
No.
Basi huyu mzee almaarufu Spoon Kijiko, yeye amepatia swali letu.
Kigambonino.
Leo tutampa zawadi. Zawadi hii hapa bwana. Bwana, hii ndo Kishki TV nakupa zawadi. Umeona hii imeandikwa nini?
Kigambonino.
Imeandikwa nini?
Kish TV.
Kishki. Imeandikwa Kishki TV, Kishki TV,
Kish TV, bismillah au nini hilo neno? Na ile neno la Kiarabu
Hiyo Kishki
ni Kishki TV.
TV. Sasa fungua hii bahasha yako.
Inshallah, alhamdulillah rabbil alamin.
Hebu fungua kwanza. Spuni almaarufu Kijiko. Huyu kapata swali letu, Spuni almaarufu Kijiko.
Kijiko mtoto Kimakonde hapo Kigambonino. Alhamdulillah rabbil alamin.
Umejibu swali gani bwana?
Mwenyezi Yunusu nabii alokamezwa na samaki chewa baharini kwa niaba ya kudra za mwenyewe Mwenyezi Mungu, ndiyo mwenyewe kuhusu ambaye mambo yote hawa.
Na Chewa.
Karibuni uendeleze Uislamu na mkaribie Uislamu ulivyo, sio watu wanatoa sadaka.
Asante sana. Ndio. Ndio. Ndio.
Ina maana misikiti yetu, ina maana iwe kama mtu yeye tajiri, yawe majora ya sanda.
Ndio.
Mtu akifa na kwenda kufungwa, sio lazima watu wengine wanakuwa hawana sanda, wana pesa, wanakwenda kuombaomba hela wapate sanda.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Lakini kuna mtu mwingine tajiri atasema mimi natoa sijui watoto sijui natoa kwenye hizi, natoa kwenye wapi, au sio bwana? Ni kutoa, ni unataka kutoa ikiwa hela yako ya halali.
Sawa sawa.
Unaweza ukanunua sanda za misikiti tu.
Ndio.
Unakufa, hii ndio sanda yake, aje msikitini hapa anakatiwa, anafungwa na anakwenda kuzikwa.
Ndio.
Isiyo misikitini watu wanakaa na vibarakashia Waislamu.
Na Ushado ulianza kazi ya uvuvi mwaka gani?
Mie bwana sema na miaka kama 14 hivi 15.
Unafanya kazi ya uvuvi?
Mpaka sasa hivi na umri wa miaka 68 hii, naingia 69.
Na watoto 10, wajukuu 21.
Mashaallah, tabarakallah.
Na niko hapa hapa pwani.
Ni yapi ambayo mnakutana nayo? Nataka huyu mtazamaji wetu muangalie huyu. Ni yapi ambayo mnakutana nayo huko baharini?
Baharini ni mingi tu unakutana nayo.
Aha.
Sababu baharini unaweza ni mwenzio akakufanyia ubaya kwa sababu unavua samaki mkategemezana mambo ya pwani,
Na muonyeshe kovu ile kusema nini maajali kama haya yanatokea.
na unaweza ukaona vituko vya baharini, umeona. Na kama hapa nimepigwa na samaki hapa, umeona alama hii,
Amemvua anamleta juu hivi.
Hakupiga.
kanipiga hapa usiku, hii hapa kwenye mkono, hii hapa hii mkubwa, hii hapa hii mishipi inapasuka humo, sababu ni samaki wakubwa jodari wale.
Mkubwa alikuwa. Aha. Okay.
Tunakwenda pale tunatoa.
Watu wanahusisha sana mambo ya bahari na majini. Hebu wewe unasemaje?
Hiyo ipo kwa sababu ni dunia, hakuna kitu kilikuwa haipo, japo kimeandikwa kimechorwa kwenye sanamu kama mdudu huyo zamani ilikuweko. Kama ingekuwa hakuna mtu asingekuwa na ni mawazo ya kuchora kinyama kama hicho.
Okay.
Ndio maana binadamu sio unaweza tukazaliwa pacha, mtoto kakaa hapa, ukaona mbuzi kazaliwa, au ukakuta mti ni mnazi na sura ya mwanamke. Vitu vingi vinatokea. Lakini sasa mimi nasema maustazi wetu, mtu kafiliwa anakwenda kumsomea yule mtu alofiliwa, anatoa pesa anampa ustazi, na ustazi anachukua hela.
Aha.
Kwa nini na yule kafiliwa baada wewe kumpa ile
Haifai sana. Mpenzi mtazamaji, huyu ni mzee Naushad kutoka hapa wapi wanaita hapa? Kigamboni gani?
tandavamba?
Tandavamba, Kigamboni Tandavamba.
Tandavamba bwana.
Kigamboni Tandavamba.
Na mimi nipo hapa miaka mingi, mzaliwa wa
Basi asante sana. Meambiwa kuna mwamba mwingine hapa yupo huyu. Salama. Hali yako bwana?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Mzima kaka? Swali ni moja, ni nabii gani ambaye aliliwa na samaki?
Yunus
Na samaki aliyemla nabii huyo ni samaki gani?
Chewa
Kwa ushahidi gani?
mwingi tu.
Hebu tueleweshe.
Ukisoma maana vitabu vingi nimepita. Sema katika Qur'ani siwezi kutaja aya gani, lakini katika Taurati aliliwa katika mji wa Ninawi. Ukisoma Nyakati wa Pili 3:18.
Ndio. Inasemaje?
Yaani Nabii Yona baada katika Biblia walivyoandika kwamba alipomkosea Mola wake
Na kuna Biblia ameitwa kwa jina la Yona.
Yona baada ya kumkosea Mola wake kule alikokuwa wanakwenda katika kile chombo walipiga kura kwa sababu waliona kile chombo nuksi imezidi, wakamshurutisha kwamba Yona ndo alikuwa na nuksi, baada ya kutoswa baharini akaliwa na yule samaki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu mle katika tumbo nafikiri alitubu yule, baada ya kutubu yule shewa akaja akamtapika sehemu kama hii
Aha, huko pwani akamtapika.
pwani, akamtapika pwani katika mji wa Ninawi.
Okay. Katika mji wa Ninawi.
Wa Ninawi.
Jina lako umetuambia nani?
Nasoro Khatibu.
Nasoro Khatibu.
Naam.
Wewe ni mvuvi.
Naam.
Hebu ni yapi ambayo unakutana nayo katika uvuvi?
Mengi mengi.
Yale nikisema ni yapi maana nakusudia yale ambayo yanatisha kidogo.
Upepo sometimes waweza kukujia yale mapapa yale makubwa yale maseweni hayali, lakini kutokana na kile chombo chako, maana chombo changu mimi hicho hapo.
Kipi?
Kutoka hicho hapo.
Chako hichi hapa hichi.
Baada hicho hapo.
Ndio.
Kutokana na ukubwa ule samaki na hicho chombo, hata kama hali mtu, lakini wewe kwa sababu uko peke yako kule baharini, lazima
vituko vibwengo.
hofu ikujie.
Sasa wanahusisha sana na imani za kishirikina, majini na nini, ili unasemaje?
Kwa mimi siamini kama kuna jini anamweza kumzuru mwanadamu. Bila shetani anamzuru binadamu, lakini kwa jini si kweli.
Okay.
Kwa jini hasa, kwanza jini haingii mwanadamu. Shetani ndio anamuingia mwanadamu. Jini hawezi kuingia mwanadamu kwa mwanadamu. Kwa sababu sifa kwa hadithi ya Mtume, jini hupita katika mishipa ya damu ya mwanadamu.
Naam.
Sasa wewe angalia mwiba tu wa samaki unapokuingia katika kidole, shughuli yake inavyokuwa. Leo kiumbe yule akaingia ndani ya mwili wako, na kwa hadithi ya Mtume anapita ndani ya mishipa ya damu. Wewe itakuwa mwanadamu, itakuwa nani?
Nimekubali sana, ndio.
Naam bwana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo si kweli kama jini amuingia mwanadamu.
Sawa, mpenzi wa mtazamaji wa Kishki TV, huyu ni bwana Khatibu Nasoro Khatibu kutoka hapa Kigamboni.
Nasra Khatibu.
Basi naye Kishki TV Inamzawadia bahasha yake bwana. Hii bahasha bwana, lakini sharti ya bahasha hii uifungue hapa hapa kutoka Kishki TV.
Naam. Inshallah. Inshallah.
Bahasha hii.
Inshallah.
Umeiona eh?
Nimeiona.
Basi unaifungua. Hii ni zawadi ambayo
Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
tunakuzawadia hiyo zawadi hiyo Bwana Nasor Khatibu.
Inshallah. Khatib. Inshallah wala.
Basi naye huyu Nasor Khatibu mashallah amejipatia zawadi yake shilingi 5,000 kutoka Kishki TV kwa kujibu swali.
Inshallah.
Swali jepesi tu, ni samaki gani aliyemla nabii na ni nabii gani aliyeliwa na samaki huyo? Huyu bwana ametujibu vizuri na akatoa dalili ya aya katika Biblia. Anasema samaki huyo ni samaki chewa, na nabii huyo alioliwa kwenye Qur'ani anaitwa Yunus, na kwenye Biblia anaitwa Yona.
Anaitwa Yona.
Na sababu za kuliwa ni kwamba alikhalifu amri ya Allah tabaraka wa taala, akaenda kinyume na amri ya Allah tabaraka wa taala, akaondoka akaacha kaumu yake, kuacha kuwalingania. Basi baadaye Allah subhanahu wa taala, wale watu katika jahazi lile wakapiga kura, wakaona huyu ndo ana makosa, wakamtupa, baadaye akaliwa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Kishki TV kutoka hapa eneo hili, jina lake linanichanganya kidogo, jina la eneo hili
Nasr Khatib. Tandavamba.
Ndavamba.
Tandavamba, inafanana na Tandahimba.
Kigamboni Tandavamba.
Kutoka eneo la Tandavamba hapa katika wilaya ya Kigamboni, ni mimi Abdullah Abdurrahman Masawe wa Kishki TV. Tukutane wiki ijayo.
Kishki TV, nuru ya dini yako.